Wavulana wa humu mtandaoni, hebu tafuteni kazi mfanye, sijui mnaelewa. Msimuone mdada ana kijigari mkahisi ana hela, ana uwezo wa kukuhudumia, mtakuja kufa. Kigali chenyewe kidogo tu yamenikuta jamani. Mtoto wa kiume jana kan DM mvulana tu, sijui yule ya miaka 25 sijui miaka 24, atajua mwenyewe. Kan DM, oh pipi sijui moja mitatu, natamani tuwe marafiki hivi na hivi, na sijui alikuwa anaongea na dawa. Ndugu yangu mimi nikamkubalia, nikamwambia basi sawa, tutakuwa tunachati wapi? WhatsApp. Haya haya, nigee namba, nikampa namba. Muona? Akaniuliza tu una mahusiano, nikamwambia ndio mahusiano ninayo. Ah, basi sawa, mimi nataka tu tuwe marafiki. Nikamwambia hamna shida. He, tumechati chati, akaanza, oh, nimeona una gari, hilo gari la kwako. Nikamwambia ndio la kwangu. La kwako kweli umenunua? Nikamwambia ndio nimenunua nanasi, nimetuma hela kidogo kidogo nimenunua. Ah, basi sawa. He, tumechati chati, leo asubuhi naamka nakutana na picha ya iPhone 17. Nikamwambia hii picha ya nini? Akaniambia oh, hiyo picha si umeiona hiyo simu? Nikamwambia ndio. Ehe, naomba basi mama mtu ninunulie. Mimi nikununulie simu iPhone 17. Eh, nikamwambia nikununulie. Eh, mama mtu ukinunulia mimi naamini nitatulia, sitokuwa na mwanamke mwingine zaidi yako. Nyinyi wavulana, sina hela mimi, mtoto wa watu. Sina hela. He? Kigali kimewachanganya watoto wa kiume, kigali chenyewe sijui milioni ngapi. Nikununulie simu, mtakuja kupigwa mibastola jamani, mtakuja kuuawa watoto wa kiume. Tafuteni kazi hata ya kuuza mkaa. Fanyeni, wekezeni, wekezeni kidogo kidogo mnunue. Eh? Nini tamaa? Oh, mimi nitatulia ukinunulia hiyo iPhone 17. Ah, ikitoka 18 utatulia wewe? Eh? Alafu mimi umeambiwa nina shida mimi ya kibenteni sijui kukilea. Cha kazi gani mimi mwenyewe maisha yangu ninalelewa? Eh? Mimi mwenyewe nalelewa hapa, nimeambiwa ukichiti tu umeachika, maisha yako yanakuwa magumu. Wewe vipi wanaume? Ah, mimi sitaki.